لزموا المساجد فاستقاموا سيرة وتعودوا الإخبات للرحمن.
Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha alikhwa, barakallahu fikum. Kwa hakika visa vya watu wema ambao wamemaliza maisha yao katika taa ya kumtii Allah subhanahu jalla jalalu, bila shaka ni visa vyenye kutupa ibra na mazingatio. Al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi rahimahullahu ta'ala alipokuwa yupo katika maradhi ya mauti, alijiwa na rafiki yake Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, na Al-Imam Jabir bin Zaid akamuuliza Al-Hasan Al-Basri ya kwamba unahifadhi wewe hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inaonyesha ya kwamba mu'min anapokuwa anakufa kuna alama ambayo anakuwa nayo. Al-Hasan Al-Basri akamwambia, kwa hakika ya muumini anapofariki, mtu wa kheri anapofariki huwa anahisi baridi katika kabidi yake. Kwa kuwa na Al-Imam Jabir bin Zaid akamjibu Al-Hasan Al-Basri akamwambia, kwa hakika mimi ninahisi baridi katika mafigo yangu. Tazama Allah subhanahu jalla jalalu anavyowapa bishara njema watu hawa wanaofariki katika taa. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri akamwambia, ewe Jabir, sema la ilaha illa Allah. Imam Jabir akawa hakusema la ilaha illa Allah. Akamwambia sema la ilaha illa Allah. Imam Jabir hakusema la ilaha illa Allah. Hata alipomwambia mara ya tatu, Imam Jabir akamsomea aya ambayo tafsiri yake inamwambia ya kwamba haitamfaa mtu imani au amali ambayo hakuifanya katika maisha ya dunia. Na akawa anamwambia al-Imam Jabir bin Zaid al-Hasan al-Basri ya kwamba wao wameishi kwa ajili ya la ilaha illa Allah, wamemaliza maisha yao kwa ajili ya la ilaha illa Allah, wamehudumia dini kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Basi vipi leo katika maisha ya mwisho watashindwa kusema la ilaha illa Allah? Na aliposikia maneno haya Al-Hasan Al-Basri akasema, wallahi inna hadha la faqihun alim, hakika huyu ni faqihi, ni mwanachuoni tena mtambuzi sana. Fafadhat ruhuhu ila Allah ta'ala, na roho yake ikaondoka ikaenda kwa Allah subhana jalla jalalu, akiwa ni radhiyan mardhiya, akiwa ni mwenye kuridhia na akiwa ni mwenye kuridhiwa. Na wale wema waliokuwa katika zama zake, shahidu lahu dhalika. Fa Qatada ad-Dawsi, miongoni mwa maulama wakubwa walikuwepo katika zama zile na wacha Mungu, alisogelea kaburi la al-Imam Jabir bin Zaidi akasema, leo hii amezikwa mwanachuoni wa umma huu. Na Sayyiduna Anas ibn Malik ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, alipokuja akalikamata kaburi la Jabir bin Zaidi na akasema, leo amezikwa a'lamu nnasi, mjuzi kuliko wote katika watu katika dunia. Wa shahadatul khalqi wa alsinatul khalqi shahadatul haqi, na ndimi za waja ndiyo shahada ya haki, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lilipopita janaza, masahaba wakamsema vibaya yule mtu, akasema thabat, imemthibitikia. Na ilipopita janaza wakamsema vizuri yule mtu, akasema imemthibitikia. Tuishi vizuri, tuishi kwa wema, ili tumalize maisha yetu katika wema, na Allah mtukufu atuandikie wema katika maisha ya dunia na kesho akhera. Kutoka Salala, Abu Muslim Alghammawi, faidika na mawaidha pia YouTube.
واستلهموا عز المآذن وانبروا يتسابقون إلى ذرى الإحسان، يتسابقون إلى ذرى الإحسان.